Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mary Emmanuel. Karibu sana Mary.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Maendeleo?
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia eh?
Kabisa.
Mimi na furaha kubwa sana leo kuwa nawe hapa katika studio za TBC Arusha 92.1.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Msikilizaji, ndio hivyo, tuko hapa na Mary Emmanuel na bila shaka atakujuza mengi wewe kama mwanamke popote pale ulipo, katika masuala mazima basi ya uchumi pamoja na maendeleo na vitu kama hivyo, kwa sababu yeye ni malkia wa nguvu bwana. Yeye ni mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, mwanamke mchacharikaji ambaye anafanya mambo mengi zaidi ili basi kuweza kujiongezea kipato, yani kile kilichokuwepo basi kiweze kuwa cha kutosha na maisha yakawa yameenda yananyooka. Dines, siku zote tulikuwa tunasema hivi, sijasahau nakuja kwenye jambo hilo kwamba sisi wanawake bwana, imefika wakati tujishughulishe.
Kuna jambo umesahau bwana. Aha. Sawa. Aha.
Swala la kusema kukaa ilikuwaga ni miaka ile iliyopita, inakuwa zilipendwa.
Zilipendwa nakwambia. Unamtegemea mume, unasema mimi namsubiri, sijui aniletee shilingi 100 ya kiberiti. Hiyo ilipita.
Unasubiri kuolewa na mwanaume mwenye pesa, we utafuti za kwako.
Oh, utafuti unakaa tu.
Hiyo ilishapitwa na wakati kikweli, si zama hizi ambazo tuko hapa na mwanamke jasiri kabisa hapa Mary Emmanuel. Msikilizaji, utajua mengi kuhusiana naye Mary Emmanuel kwa sababu kwanza kabisa ni kuibie tu kidogo, yeye ni journalist. Lakini si hilo tu, ana mengi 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 sana anayoyafanya.
Cha kwanza hicho. Natamani sana kuyajua hayo mengi Martha Paul.
Mimi nikushukuru sana Mary kwa sababu kwa siku ya leo katika kipindi Jicho la Mwanamke utatuinulia wanawake wakaweza kupiga hatua moja kama si mbili. Karibu sana Mary.
Kabisa. Nashukuru sana.
Kwanza kabisa, kwa kuanza, tujulishe Mary ni nani na anafanya nini?
Okay, mi naitwa Mary Emmanuel Mole, ni mkurugenzi wa Kismaty Media Company na mkurugenzi wa Miss Northern kanda ya Kaskazini. Yeah.
Bila shaka basi msikilizaji anaanza kuelewa yale nilokuwa nayazungumzia. Kwanza kabisa ni CEO wa Kismaty Advert Media, lakini pia ni muandaji wa Miss Northern Zone, hii kanda ya kaskazini.
Yes, kabisa.
Tuambie Mary, kwanza kabisa tukilizungumzia hili swala la Kismaty Advert. Kismaty Advert Media inahusika na nini na inafanya mambo gani?
Okay. Kampuni yangu ni kampuni ya matangazo, ilianza 2015 na ilifanya kazi kuanzia mwaka 2016 na sasa hivi tuna kama miaka 4 hivi kwa kufanya kazi, na tunajishughulisha na matangazo in deep ya media, TV, ya media tuseme kwa ujumla, radio, social media, TV, magazeti, vitu vyote mpaka road show na kutengeneza.
Ndio.
Tuna studio yetu ya kutengeneza matangazo, pia kurekodi music. Tunakusanya matangazo, tunakusanya tenda kama za UN, tenda za makampuni ya nje, na pia tuna supply kwenye local radio na national radio. Kwa hiyo kampuni yetu inahusika na matangazo in deep, lakini mwaka huu pia tumejiongeza, tuna online TV yetu ambayo ni Kismaty TV.
Safi sana.
Na mimi wengi wao wananiita Kismaty. Kwa hiyo ukisikia Kismaty ndio mimi mwenyewe.
Msikilizaji popote pale ulipo, ukisikia Kismaty basi ndo tunaye humu ndani leo Mary
Kismaty ndo huyu hapa.
Kabisa, yeah.
Emmanuel. Kwa hiyo asije akakanganyika hapo. Siku zote akisikia Kismaty anajua ndo Mary Emmanuel.
Yeah. Okay, ndo mimi mwenyewe. Na pia mwaka jana tulijiingiza pia kwenye events kwa sababu kila kitu sasa tunafanya. Unajua wanawake lazima tujiongeze sasa hivi.
Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Aha.
Ndio hapo haswa.
Kwa hiyo ndo tukaweza pia kudili pia na wanawake wenzetu, lakini ni hii rika ndogo kuanzia miaka 18 mpaka miaka 20 ambayo ni Miss Tanzania. Tunamuunga mkono ambaye anaandaa Miss Tanzania kwa ujumla, lakini sisi tumechukua kanda ya kaskazini na ambayo ina mikoa 4.
Ndio.
Kwa hiyo kila mikoa inakuwa na utaratibu wao wa kufanya Miss kwa muda wao, miezi yao, tarehe yao. Kwa hiyo mimi tarehe yangu ambayo ni tarehe 27 Julai ndo siku ya kufanya event yangu ya Miss Northern, ambapo kila mikoa 4 wataniletea warembo watatu watatu.
Ndio.
Alafu pia nitafanya event kubwa tu. Hata mwaka jana tulishafanya, tulifanikiwa vizuri sana. Tulifanya pale Naura Spelling, lakini wengi wao walijitokeza na walisupport. Nilifurahi kwa sababu Arusha wanapenda event sana, wanapenda kusupport wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka jana pia ni kazi nzuri sana kwa sababu Yaani kwenye vitu ambavyo nafanya kwenye kampuni ilibidi niongeze tena.
Mm.
Kwa hiyo niliongeza na events.
Mm.
Kwa hiyo pia mimi ni organizer wa events kwa hapa mkoa wa Arusha, pia na kanda kaskazini.
Okay. Mhm.
Yeah.
Mi nafurahi sana kiukweli ninapoona mwanamke mshughulikaji, Mwanamke jasiri ambaye anapambana kufanya kila kitu ambacho anaona kwamba hiki kinaweza kikanisababishia mimi ama kikaniletea mafanikio kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Kabisa.
Kabla hatujaondoka hapo katika suala zima la mamisi, umetuambia ni Julai tarehe
Yeah, tarehe 27 Julai ndo nitafanya hapa Miss Northern hapa Arusha. Inakuwa na vibe kubwa sana.
Safi sana.
Nadhani wengi wao wanajua mambo kabisa.
Vibe kama lote, hiyo inaeleweka.
Yeah.
Lakini kabla tujaondoka hapo katika hicho kipengele, Mary, nikupe nafasi ya kuzungumza na wananchi, jamii kwa ujumla.
Yes. Yeah.
Kuna dhana ambayo imejengeka katika jamii kwamba suala zima la umisi si tabia njema. Kwa namna moja ama nyingine, labda jamii au familia, binti anapojiingiza katika masuala mazima ya umisi, wanaona labda ndo tumeshapoteza binti, ndo ameshaharibika, ndo amejiingiza kwenye kitu kisichofaa na vitu kama hivyo. Hebu unawaambia nini wale wananchi au wasikilizaji wanaotusikiliza kwa sasa hivi wenye dhana kama hiyo?
Yeah. Nadhani ni wananchi wachache waliobaki kwenye dhana kama hiyo, kwa sababu yani tuseme Tanzania kama sasa hivi almost of people wame be educated, yani wameelimika. Na pia kama misi sio kwamba ni uhuni. Maanake wengi wao walikuwa wanafikiri ni uhuni kwa sababu miaka iliyopita walifanya Miss Indifferent, baadhi ya watu walichukulia indifferent kwamba ni uhuni, lakini kwa sasa hivi tumeanza kabisa vitu vingine kabisa tofauti.
Ndio.
Yani tunamjali kwanza yule mwanamke, lazima tumweke, tumuandae. Hatumweki kumwandaa tu kuwa mrembo jukwani, lazima tunampa elimu kwanza ya wanawake, elimu ya maadili.
Ndio.
Pia tunafundisha jinsi gani ya kuishi katika jamii ambaye ni social media, kwa sababu most of them wanapenda kujipiga na kujirusha kwenye social media, picha hawachagui picha.
Mhm.
Ya, lakini ndio maana kunakuwa na kanda na kunakuwa na kambi. Kwa hiyo tunatoa elimu, watakuwa na activities za jamii. Hizo activities za jamii ni kwamba ni elimu wanapata kujishughulisha kufanya mambo mbalimbali, ambapo hapo ndo tunatoa sasa kwamba Miss sio uoni, Miss ni ajira, Miss ni elimu na Miss ni opportunity. Kwa sababu mamisi wa mwaka jana kama tulivyofuatilia, ingekuwa Miss ni uoni, mwaka jana mamisi wetu mkuta mpaka sasa hivi wameshaingia kwenye kashfa.
Ndio.
Wengi wao wako busy sasa hivi wanafanya kazi.
Ni kweli.
Most of them ambao tumewatuma taifa, wengi wao wote wamepata ajira. Wengine wako Ngorongoro wanatangaza hifadhi yetu ya taifa, wengine wamepata elimu kwenye vyuo mbalimbali, walitoa sponsor kwa ajili ya kusoma, na
Mhm.
Ndio.
wengine wako masomoni. Pia wengine wanajishughulisha na kazi mbalimbali kama za saluni, kutangaza makampuni ya watu in good way.
Ndio. Sawa.
Sidhani kama sasa hivi kuna kashfa ya tuseme kwamba ukimweka Miss yako, yaani ukimweka mtoto wako kwenye Miss Tanzania, sidhani kama eti mtu atalalamika kwamba mtoto wangu anaenda kuharibika.
Naam.
Kwamba mtoto analeta, yani analeta kitu kwenye jamii.
Kweli.
In display. Ndio maana sisi tunasema urembo na heshima. Yaani unakuwa ni mrembo na maintain urembo wako, lakini unakuwa heshima, yaani unaleta heshima kwa jamii
Safi.
Mhm.
na unaleta pia manufaa kwa jamii, kwa sababu mamisi wengi wameleta ajira, na kupata ajira ni kwamba wanainua uchumi katika familia zao, pia wanainua uchumi wa nchi, watalipa kodi kutokana na vitu wanavyo, yani project ambazo wanazifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo tuseme wachache ambao wana bado tu wana ile itikadi kusema kwamba Miss ni muoni. Mimi naomba leo sasa hivi yani wasahau kwamba sasa
Mhm.
Yaani hiyo swala umishi.
hivi ni mwaka mwingine, vitu vipya, waandaji ni tofauti, si wenyewe tuna maadili na tunawamegea watoto wetu maadili hayo ambayo sisi tunayo. Mimi mwenyewe sipendi eti mtoto ambaye amepita kwangu nimuone yani hana njia yoyote ya kufanya huko mtaani. Yaani yupo tu. Ni bora hata akae kwenye kampuni yangu awe presenter, au akae kwenye kampuni yangu awe hata afisa masoko.
Ndio.
Sidhani kama Miss yote, yani tusahau. Mimi naomba tu niwahakikishie wananchi wa Tanzania na tuseme hii kanda kaskazini kwamba Miss akifika kwenye Miss North, yani kwenye umiliki wangu, sidhani kama atarudi atajuta.
Safi.
Labda tu Miss awe mtukutu, ukimwelimisha asielimike, ina depend na malezi huko alikotoka.
Haelimi. Mhm.
Najua kuna mtoto huwezi kumkunja wakati ameshakomaa.
Ni kweli kabisa, Waswahili walisema samaki mkunje angali mbichi.
Yeah. Lakini mimi sikupata kashfa yoyote mpaka sasa hivi, na huu ndio mwaka, ndio maana sasa tunaanza tena mwaka mwingine tena. Na wale ile timu ya Mamisi, hata kama juzi tarehe 1 mwezi wa 6 tulikuwa nao pia, walisupport pia event yangu ya birthday.
Na wananchi waliwaona kwa kweli.
Naam.
Hauna utofauti wowote, misi wana nidhamu ile ile, nidhamu ile ile ambayo
Mhm.
Mhm.
wametoka kwenye kambi na mpaka sasa hivi, na wao wanatarajia kupokea mamisi wengine ambao ni wapya wa 2019.
Naam.
Yeah.
Safi. Mi kwa maelezo hayo ni kushukuru sana Mary Emmanuel, CEO wa Kismart Advert Media, ni journalist pia, eh? Mwandaaji wa Miss Northern Zone. Mi ni kushukuru kwa sababu kwa ulivyoelezea jamii kabisa itaelewa kwamba suala zima la umisi ni kitu gani na nini kinafanyika.
Yes.
Umetujuza hapo kwamba ni nafasi, kwao ni nafasi. Unaweza ukapata pia nafasi ya masomo, lakini pia nafasi ya ajira na vitu kama hivyo. Na akipata tuseme nafasi hiyo, bado heshima inarudi katika jamii, bado
Kabisa.
Mhm.
faida inarudi katika jamii, na ndio swala zima la maendeleo kwake pia.
Kweli.
Kwa hivyo kwa wale labda wachache ambao ilikuwa wanadhana kama hiyo, mi nafikiri umetoa maelezo mazuri mno ambayo basi kwa namna moja ama nyingine watakuwa wameelewa na mambo yakaenda sawa sawa.
Aha, Mary Emmanuel, changamoto Kismati, kwa sababu unakuta mimi nilikuwa nakusikia kwa jina la Kismati, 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 lakini Mary Emmanuel nikawa silijui.
Kismati. Of course.
Aha, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kipindi unaanza kufungua hii Kismart Advert Media Journalist?
Of course, changamoto ni nyingi, lakini kama umezaliwa Arusha na ni mwanamke mpambanaji, changamoto unaweka kushoto then unaendelea kupita.
Mhm. Aha. Mhm.
Changamoto kweli zilizozipata ni kwamba competition.
Mm.
Most of people yani ambao ni media wenzangu, wakiona kwamba mtu akafungua kampuni ya media, wanaona kwamba yani unakuwa umeshachukua ile opportunity yao.
Mhm.
Ehe.
Na unakuta sometimes mimi ni wakala tu kama agency, lakini unakuta kuna ile competition kwamba labda radio fulani ina hofu kwamba Maria atapata sana kuliko mimi.
Mhm. Kuliko sisi.
Kwa hiyo anakutana sometimes akienda mahali ananiambia do, yani anamwambia kabisa mteja usimpe hii kampuni
Aha.
Mm.
matangazo kwa sababu hawana radio.
Mm.
Wao kazi yao collect na watakupa rate ya juu sana.
Aha.
Ah.
Kumbe kitu ni kile sometimes mimi nakuta napata au kwa zile radio ambao wameungana, yani wameunga mkataba na mimi.
Mm.
Mhm.
Wananipa nani tuseme special rate card.
Ndio.
Sasa unakuta mimi nikienda kule nikitoa zile special rate card wanasema wanaita tena ni yani ni za uongo, sio za ukweli.
Mm.
Kwa hiyo inabidi mteja aende kwanza akaprove kwenye radio husika, then ndo aje kwangu ndo anipe mkataba.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo changamoto kama hizo, yani ile kunyimiana tu risk, lakini kwa sababu wewe una akili na una uzoefu wa journalist,
Mm.
Mhm.
unaongea na mteja vizuri, unamuelewesha, unampa kabisa na ile tuseme ile ni namba za simu za muhusika mwenye redio fulani, anampigia, anasema kweli
Mhm.
Mm.
huyu Kismati niko nao, mpe kazi.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ndio zile, yani ule utayari wa for the beginning ndio inakuwa
Mm.
Mhm.
shida, lakini baadaye akisha confirm na redio husika mambo yanaenda kama kawaida.
Mm.
Na wengi wao ambao ni makampuni makubwa kutoka nje hawapendi kwenda door to door kwenye radio.
Mm.
Kama tuseme radio 5 au
Aha.
Mm.
kama utasaini mikataba mitano.
Mhm.
Sasa wao wana prefer kunipa mimi tenda, then mimi nasaini mkataba na wao, afu mimi ndio nakuwa msimamizi wa matangazo yao.
Ndio.
Yeah. Na hicho ndio kinipelekea hizo changamoto, hiyo ndio ilinipelekea kufungua sasa media yangu kabisa.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo in any case nikichukua kazi ni kwamba kabisa na mimi hapo hapo nauzia kwenye media yangu.
Mm.
Mhm.
Ndio maana sasa nikaona mwaka huu na mimi pia nijiongeza. Nje kwenye changamoto ndio napata akili ya kupiga
Kabisa.
Ya kupiga hatua nyingine.
hatua ya pili. Yeah. Lakini bado I'm still, yani ni kazi ya masoko, kwa sababu mwingine kabisa anasema let me I like, yani napenda TBC.
Mm.
Hivi kwa sababu kama mtu anapenda TBC, huwezi kumwambia kwamba mimi niko nani redio nyingine usipeleke TBC.
Mhm.
Mm.
Hicho hicho anachokipenda mpeleke kule. Hiyo ndo kazi yangu, kwa sababu wakala ndo huo.
Ni kweli.
Unampa mteja kazi anayetaka.
Aha.
Mahali anapotaka unampeleka.
Ya mali anapotaka pia na kazi yenyewe. Yani mwenyewe ana appreciate your work, anaridhika, kwa unampeleka sehemu husika na
Anaridhika. Aha.
Mhm.
unamsimamia, kwa sababu una wateja ni unakuta ni wachache, redio chache ambazo wana mfumo dume,
Mm.
Mhm.
wanaona kwamba Kismart Media Tanzania au kama na kati mimi sina frequency. Unaona?
Eh.
Kwa hiyo wale ambao ni understanding kama nyie, maana mimi sasa hivi I'm still work with you, yani nyie TBC ni sasa wachache waliobaki ambao wana ile thinking ya kwamba Maria atanishinda kwa matangazo, Maria akienda kule atachukua tenda nzima ya kaskazini itakuwa ya
Aha. Mhm.
Mm.
kwake. No way out, kwa sababu mwisho wa siku nakuta nakuletea tu ambao na frequency na tuna bargain kwa kusaini mikataba na afu nakupa.
Mm. Ndio. Mhm.
Yeah. Na wale ambao hawataki kwenda kwenye radio,
Safi.
Mhm.
nawapeleka kwenye TV yangu, online TV, maana sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi najua Mambo yamekimbilia sana kwenye simu. Kwa hiyo sometimes tunamalizana hivyo kiaina. Mwingine mwenye radio anapeleka kwenye radio, kwenye TV hivyo. Yeah.
Msikilizaji, tuko na malkia wa nguvu hapa kabisa, Kismati mwenyewe. Na nafasi hiyo pia wanaotusikiliza wasikilizaji wenye makampuni na vitu kama hivyo, yuko hapa Kismati Hakikisha atakapoachia basi namba zako hewani, amekuelimisha kwamba atakupa nafasi wewe kama wewe utasema unataka iende kwenye media gani, lakini pia kuna online hizi media Pia unapata nafasi hiyo.
kwa ajili yenu. Ya kwake.
Kuna ya kwake na uwezekano wao kukusaidia biashara yako ikue popote pale ulipo, uwezekano huo upo.
Kabisa.
Kwa msikilizaji, endelea kuwa pamoja nasi, tuko hapa na bibie Mary Emmanuel Kismati mwenyewe, mwanamke jasiri ambaye anafanya kila kitu kwa namna moja ama nyingine, basi maisha yazidi kwenda mbele.
Mwanamke shupavu,
Umezungumzia suala la changamoto hizo ambazo unazipata katika Kismati Advert Media. Mimi naomba nirudi katika suala zima la uandaaji wa Miss Northern.
Miss Northern, yeah.
Na katika suala hili umeniambia ni kwa miaka 3 sasa mfululizo.
Miaka 2 sasa hivi, kwa sababu tulianza mwaka jana.
Miwili sasa. Mwaka jana.
Yeah.
Hebu niambie na huko nako kwenye hiyo kona. Kuna changamoto zipi?
Yaani huko ndo big more than
Hebu tuambie.
Kwa sababu huku kwenye media nina experience na I'm professional. Kwa hiyo yani tunapigana kwa hoja na professional. Lakini sasa kule kwenye event hata wale they are not professional wanafanya event. Wewe unaweza ukaandaa event yako nzuri, sio ya magumashi nini, lakini kuna wale wajanja janja wengi ambao ndio wanaita mawakala au vishoka, tunaita vishoka. Sio vishoka tu wa TANESCO, hata kwenye event wapo.
Kumbe na wenyewe huwa wapo.
Yeah. Ukiwanyimia hata tuseme labda ukiwanyimia tu kuambia kwamba jamani sisi tuna management yetu au committee yetu ya uandaji wa Miss Northern. Kwa hiyo we are full. Labda tu wewe utuletee sponsor, then tutakupa 20%. Sasa wale watapeleka chokochoko. Mara zawadi zinatakiwa zikaguliwe, zawadi za uongo, Miss amechukua zawadi lakini imerudi kwa mhusika, mambo kama hayo. Yaani hata gari yako kama ulikuwa unampa hata mteja, yani Miss unashangaa itapigwa picha, itarushwa kwenye social media, gari ni used. Kwani mimi nilipokuwa natangaza kutoa gari, nilisema kwamba nitatoa gari aina gani? Gari si gari, si mradi una drive. Hata zile ambazo zipo hard. Ukinunua kule hard kwenye magari, lazima upeleke service.
Ni kweli.
Sasa mimi nashangaa yani hizi chokochoko ndio maana tuendelee sometime. Yaani nikisema Tanzania tuendelee, ni hizi chokochoko nyingi. Yaani unakuta sisi umetumia muda wako mwingi, umebuy time labda like 3 months to make arrangement.
Maneno, maneno mengi.
Kila kitu kiwe sawa. Mingine sisi tunajua kufanya event kwamba you kill yourself kwa sababu utakuwa na stress, pressure. Nataka kufanya hiki kifanyike, labda ndo masponsor amekugomea, lazima utatoa hela yako kwenye account ili ufanye tu maana ushatangaza time na ni tenda serikali, kwa hiyo you have to do it. Lakini mwingine ataleta chokochoko tu wa kudisturb your mind nini, ajui gari umetoa wapi, ajui ni sponsor gani amekupa gari, ajui event umefanyaje, mwanamuziki ajui umemletaje. Lakini ndio hivyo, hizo ndio changamoto kubwa kubwa kabisa za msingi, yani za vishoka kuingilia kwenye event za Za wahusika.
Napo shughuli. Na mimi Kismati naweza nikaona hapo linahusika swala zima labda la wivu, kutokupenda maendeleo ya mtu na vitu kama hivyo.
Of course,
Watu wa design hiyo unawaambiaje? Kwa sababu unajua kujishughulisha ni ile mtu mwenyewe. Na unakuta mwingine hilo swala la kujishughulisha yeye kwake hakunaga wala halipo, lakini bado mtu akifanikiwa yeye ndo wa kwanza.
Of course, alafu kushauri kwamba udada ataweza event, sisi tulifanya miaka mingi sana, ngoja tuangalie atafika wapi.
Wale wakatisha tamaa.
Na ukifanikiwa, huyu atakuwa amebebwa na someone. Maybe government iko mikononi mwake au labda viongozi au labda
Na vitu kama hivyo vipo kabisa.
Wakati huo huo Kismati wanashindwa kujua kwamba katika maisha ni kupambana.
Of course.
Hebu zungumza nao.
Mimi nataka niwashauri tu pambana na hali yenu. Kwa wale wa vishoka lakini. Mimi sponsor, mimi siwezi kumwacha sponsor hata wa shilingi 200. Mimi namheshimu sponsor aina yoyote. Ndio maana hata kwenye event yangu ya mwaka jana mliona sponsor wako wengi sana.
Sana.
Mimi nawaheshimu kwa sababu mimi niliweza kuwa manage sponsor kwa sababu mimi na deal na market. Niko kwenye in deep market kwenye hiyo media. Kwa hiyo nikimuendo mteja atoki. Na yeye mwenyewe anafurahi, mwaka kesho ataendelea kuja na kuja kwa sababu yani mimi am professional in market by advertise kwenye media.
Sasa wewe kishoka, ajua hata jinsi ya kumwendo mteja. Akipokea tangazo amepita hivi ameshachukua hela. Bado unatuletea kashfa kwenye event yetu.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi nashauri tu kwa wale ambao ni wako kwa ajili ya chokochoko, hutaki mwenzako afanikiwe, mwingine halali usiku kwa ajili ya kuandaa mambo yake ili tu afanikishe. Na hili swala ni kwa sababu ya kusaidia jamii, kwa sababu mimi nasaidia jamii kwa wale watoto kupata nani ajira. Na pia na support serikali yetu kwa namna moja nyingine kulipa kodi.
Ndio. Naam.
Viingilio vyote vinakatwa 18% au 18 nani 80% au 18 whatever 10%. Tunalipa BASATA ambayo ni serikali. Halmashauri ya jiji tunalipa, TCRA tunalipa. Sasa wewe kishoka ambao sasa unataka kunifanya tu mimi nishindwe kufanya event. Huoni kwamba unatuzuia hata tusisupport serikali yetu?
Kabisa, tunashindwa hata kuchangia kodi na vitu kama hivyo.
Yeah. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, alafu haizinipi stress sana. Lakini stress ni wale ambao wanakuja kabisa front, wanaharibu kabisa event, ndio wale ambao wananipa stress. Maanake mimi I don't like kumpeleka mtu eti kufungulia mashtaka. Wengine wana bush ticket from nowhere. Unashangaa ticket za fanana the same na wewe. Wengine committee, yani anajifanya committee kumbe naye anaenda kubush ticket. Kwa hiyo mimi yani afu Arusha nimeona ile swala lipo sana. Yani lipo sana, ndio maana Arusha mpaka sasa hivi kwenye event unakuta ni wachache ambao yani wanafanya kwa damu, kwa akili, kwa nguvu kazi. Event iperform hapa Arusha. Na mikoa mingine ya Dar es Salaam huoni watu wenye event wanalalamika something like this. Event wanasapotiana, unakuta watu ambao wako kwenye jamii moja wanasapotiana hivi. Unakuta sometimes ana kampuni yake, lakini kwa sababu tu hapendi tu Maria aendelee, aseme yani nikitoa sponsor yangu Maria si ata move.
Mhm.
Yani tuna ile tabia. Hivi sasa hivi yani ule mfumo dume tuuondoe Arusha, ili Arusha ipambane na mikoa mingine sasa ambayo event zinapanda.
Mhm. Ili tuweze kufanikiwa kabisa.
Ya, tuende kufanikiwa. Lakini kuna wachache ambao ni understanding, wanajua nini maana ya event, wanajua nini maana ya kusponsor, wana sponsor na kazi inaenda vizuri.
Mhm.
Sio wote, najua kwenye ubaya sio wote wanakuwaga wabaya. Na hata ukichukua uchukue na watu wote.
Mhm.
Kabisa.
Ya, unaweza ukachukua na 10 ukapona na 1000. Sasa 10, ya, hao 10 watarudi tu wenyewe automatic.
Inakuwa hivyo.
Ya.
Asante sana msikilizaji, tunaendelea kuwa hapa sambamba kabisa katika kipindi Jicho la Mwanamke. Nakumbuka tuko na Mary Emmanuel Kismati mwenyewe. Mimi naomba turudi katika Kismati Advert Media yenyewe.
Yes.
Aha. Mimi nakuona ni mwanamke jasiri sana, yani kupita ninavyoweza kuelezea, natamani kama msikilizaji angeweza kukuona yeye mwenyewe. Hebu niambie mafanikio yapi umeyapata toka umeanzisha Kismati Advert Media?
Kwa kweli nimepata mafanikio mengi sana. Na mengine ni secret issue, yani yourself katika jamii.
Yeah.
Ukianza kusema kwenye media hivi, wengine wanaanza kufuata.
Inakuwa ngumu.
Unashangaa hata nikitoka hapa naanza kublokiwa hapo mbele.
Yapo yale ya kawaida, umepata nafasi, umetoa ajira.
Lakini ya kawaida ndio kutoa ajira kwa vijana
Naam.
Mhm.
na pia kufungua studio ya event ya kwanza ilisababisha nifungue studio ya music kwa sababu ya kukuza vipaji. Kuna vijana nyinyi wenyewe mnakuwa mna burudani za muziki mchana.
Mhm.
Kwa wale vijana ambao wanakuja ambao ni A-Town, vijana ambao wanakuwa hawezi kujirekodi mpaka wafike kwenye redio afu uka play nyimbo yake.
Mchana pale.
Ni kwamba ametoka huko kwenye local studio ambazo za kwetu.
Ndio.
Tunawapa elimu ya music, tunawapa rekodi free, then baadaye wakitaka kurekodi album wanatafuta sponsor, wanakuja kufanya hivyo. Kwa sababu sasa mimi nimeona advantage kubwa ni kusaidia ile ile jamii ambaye yani nilikuwa natamani sana, ambaye ni vijana.
Mhm.
Na hii vijana wamegawanyika.
Mhm.
Kuna mamisi ambao ni wa kike, na hao mamisi wanaweza kuwa wasanii, na kuna wao wanaume ambao ndio vijana ambao sometimes wanaweza ka perform vizuri, lakini hamna mtu ambaye anaweza akawasupport ili akaonekana kwamba huyu ni msanii mwenye talent.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mafanikio makubwa ni kufungua studio mwaka huu ya kisasa kabisa pale Kaloleni ambayo tunafanya recording na pia tunafanya video shoot, wedding, yani tuseme video kabisa, msanii anataka kutoa albamu yake tunamfanyia kwa bei ya kawaida kabisa ili aweze kumudu kazi yake.
Ndio. Aha. Na Arusha sasa hivi tuna wasanii wengi sana sana.
Na of course na wanakuja kweli pale.
Eh?
Ya changamoto kingine ambayo napata katika studio ni kupata producer ambaye ni mzuri.
Aha.
Mhm.
Kwa sababu unakuta sometimes unapata wateja lakini bado producer ambaye anaweza kahandle kazi ya mteja on time.
Na pia sasa hivi Arusha wametokea maproducer, nafikiri hii ni nafasi.
Ya labda sasa hii nafasi wanitafute
Hii ni fursa sasa.
Yeah.
Mhm.
ya na waende pale Kaloleni floor ya 3 pale Furniture College, Furniture Collection pale ya floor ya 3 niko pale, ni ofisi yangu pale, wataona tu. Yani kuna kibao wataelekezwa paka Watajua pale mahali niliko, habari za studio.
Bila shaka nitakupa nafasi uwaelekeze vizuri kabisa, uwaachie na mawasiliano yako, kwa sababu kwa sasa Arusha kuna wasanii wengi kiukweli.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo kama
Kingine mafanikio niliyopata ni kuimprove, kwa sababu soko langu sasa limepanuka.
Ndio.
Nilikotoka ni mbali. Nikisema ni mbali, kuna mtu ananikonyeza maana anajua nilikotoka. Nilikuwa market manager. No one, yani mtu wachache ambao nilikuwa naenda door kwa door wananifahamu. Lakini sasa hivi mimi naweza nikapigwa na simu na mtu ambaye sijawahi kuonana naye na tukafanya biashara. Inside, yani hapa hapa kwenye mkoa wa Arusha, outside na paka nje ya nchi ambayo ni Kenya, watu wa Uganda, watu wa UN wakija wanapata information kwamba kuna dada ambaye akichukua tenda yake ya matangazo anaweza akakubrandia kampuni yako vizuri. Kwa hiyo hiyo pia ni advantage ambayo nimepata na nimeimprove kuanzia mwanzo nilikotoka mpaka sasa hivi nimeona kuna mafanikio mengi ya niliyopata.
Naam.
Yeah.
Nataka kujua kwa upande wako hii ikoje? Masuala mazima ya kifamilia. Umeolewa? Una familia? Malkia wewe wa nguvu. Tujuze kuhusiana na hilo.
Bado kabisa. Lakini natarajia hivi soon nitatangaza nia.
Muda si mrefu.
Yeah. Ndio.
Naona kuna mtu anapiga makofi huku kafurahi kweli kusikia nia itatangazwa.
Yani sasa hivi mume wangu ni business. Yani for this time I like business.
Yeah.
Safi sana.
Asante.
Ndio maana niko busy sana. Yani sidhani hata kama mtu akiniomba appointment naweza.
Mambo yako mengi ya kufanya.
Yeah, lakini haya hapo kuna muda wake, lakini itafika. Yeah, nitatangaza.
Okay. Safi kabisa.
Yes.
Na tunaona kwamba Kismati wewe unafanya mambo mengi sana. Yaani umezungukwa na mambo mengi kila saa, kila dakika.
Kabisa. Mpaka na panic. Yeah.
Hem, niambie unawezaje basi kumudu hizi kazi zako unazozifanya? You are a journalist, bado ni unafanya matangazo na vitu kama hivyo. Yaani mambo ni mengi kama ulivyotujulisha.
Yeah.
Unawezaje kumudu basi hizi kazi unazozifanya na majukumu yako basi ya nyumbani? Kumbuka unakuwa una shughuli nyingine za pale nyumbani unakoishi.
Yeah. Oh, of course nimejitengea tu muda wangu na pia na timetable ya kwangu.
Ndio.
Na pia kwa upande wa ofisini kwangu kuna director msaidizi na pia nina PRO. Kwa hiyo wale ndo nawaagiza kama kuna email watajibu, kuna invoice, kuna atakayeandika, na pia kuna kitengo cha media. Kila mtu anakuwa na kitengo chake. Production kuna kitengo, mambo ya social media kuna kitengo, kampuni ya matangazo, kama kampuni ya matangazo mimi napambana na hali yangu, lakini kuna atakayeenda kwa mteja, lakini wateja wengine wakutana na kasumba wanataka kuonana na mimi. Kwa hiyo I have to go there, then I finish, naachia madirector wenzangu wanamaliza. Yeah. Na ni timetable tu. Asubuhi najua kabisa, tuseme kama leo nilikuwa najua kabisa leo lazima nitakuja hapa. Kwa hiyo nimeachia majukumu kwa watu wengine na wanajua kabisa wataendelea kufanya.
Ndio.
Na sometimes na operate kampuni yangu na simu sana. Kila kinachofanyika ni simu. Masaa 24 simu yangu huwezi kukuta iko off.
Naam.
Yeah, online yani na huwa najiungaga bado continuous ya mwezi. Na operate kampuni na simu kwa sababu kila kitu kimehamia kwenye simu. Nitapiga simu, nitaona vitu haviendi, nitapiga simu. Sometimes I use video call kuangalia wako kweli ofisini. Hivyo tunapambana hivyo hivyo. Si unajua tena Watanzania usipowafuata nyuma kwa nyuma wafanyi.
Bila shaka msikilizaji.
Tumezoea mimi mwenyewe ni Mtanzania. Nilikuwa napelekeshwa hivyo hivyo nikanyoka. Kwa hiyo na mimi the way nimetengenezwa nilivyokuwa for the beginning kwenye ajira, na mimi nataka niwaelimishe wale ambao pia niko nao.
Ni kweli nao ukakaa kwenye mstari. Naam.
Kwa hiyo yani hivyo tunaenda nao hivyo hivyo, tunawapigia simu, tunawafuata, tunafuatilia mpaka wanaelewa.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo na manage my company.
Aha. Haya.
Yes.
Mary Kismati, una jamii yako inakuchukuliaje iliyokuzunguka? Kwa sababu jamii unakuta inasema inaishi na mtu mmoja maarufu sana, ujue.
Na kitu kingine Dines, tunaona kwamba ni binti bado hajakuwa na familia, bado hajaolewa na vitu kama hivyo, lakini ni mtu mwenye kufanya mambo mengi tena
Bado hajaolewa.
Of course, yeah.
makubwa, yenye maana ya msingi, mshughulikaji kweli kweli, unapata sapoti gani?
Yeah. Jamii, kuna baadhi ya watu kwenye jamii lazima kusupport. Na wengine wananiombea, wengine wananishangaa I'm so different. Yani wanashangaa, mbona mwanamke tofauti hivi kweli ni Masai? Wengine wananiita, yani sometimes sasa kuna Wachaga maarufu kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo wananiambia kama mama alichakachua.
Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Kichaga.
Mimi mtoto wa Kichaga. Sasa lakini kuna wengine pia wanaona kwamba Sio Maria anafanya.
Mm.
Pengine najua kuna mwingine anachukulia negative, mwingine atachukulia positive.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo wengi wao wanachukulia positive, wananisupport na wanaona kweli. Wengine wanafika ofisini wanaona kazi yangu. Najua kuna ile ya kuambizana tu Maria anafanya kazi au Maria ana hela, lakini anajua hizo hela anatoa wapi.
Naam. Mm. Mhm.
Wengine watakuja ofisini kuhakikisha kwamba ninafanya hivi na hivi. Wengine wananijaribisha, wananipa kazi na wafanyia hivyo.
Mm.
Mpaka wanashangaa wenyewe.
Wanasema kumbe ndo kazi yako.
Mm.
Mm.
Wengine wanasema how come una manage, mimi mwenyewe ni mtu mzima sijawahi kufungua kampuni.
Mpaka sasa hivi sijaweza. Mm.
Unafanyaje? Uogopi? Mbona wengine sometimes yani wanaogopa hiyo mambo ya serikali na nini? Naambia hamna. Wewe mwenyewe dream, your dream, yani tuseme ukiwa na dream, lazima yani uione dream yako inafanya kazi.
Mhm.
Kwa hiyo na
Mhm.
Mm.
mimi sengine nawashauri watu wazima, yani wamenipita lakini wanashangaa how come nimeweza nikafungua kampuni nikiwa mdogo hivi na ikasimama kwa miaka 4 sasa hivi mpaka sasa hivi inaendelea na bado inaendelea kukua, mambo mengine tofauti tofauti.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sometimes wananiogopa, wengine wananiita Freemason. Yaani ukishakuwa tofauti tu na jamii,
Mm.
Mm.
Mungu akakunyoosha mkono, lazima majina mengi utaitwa.
Ehe. Wanasahau kuna kupambana, inawezekana yeye anaamka saa 4, wewe umeamka saa 12
Yeah. Of course, yeah.
Mm.
asubuhi.
Na mipango ya mtu huwezi kujua nini anachokipanga.
Mm. Ni kweli.
Leo yangu hujui kesho yake.
Mm.
Yeah. Na sometimes mtu anajua kabisa unakula naye labda sehemu fulani mshakuzoea, mnakutana sehemu fulani mnakula.
Ndio.
Lakini hajui unawaza nini usiku, una communicate na nani, unapanga nini, yeah.
Mm. Unawaza kesho uamke uanzie wapi?
Hiyo ni inakuwa secret ya mtu.
Mm.
Yeah. Lakini ndio hivyo, jamii kwa ujumla inanichukulia vizuri, wananisupport.
Mm.
Naona support yao.
Safi.
Yeah.
Mimi nataka uzungumze na wanawake, akina dada warembo kama wewe ambao wao wamekaa tu bila mipango, bila shughuli, bila kujishughulisha. Nazungumzia wale wanawake wasiojishughulisha. Zungumza nao na wape ushauri, nini wafanye hivi zama hizi? Kweli kuna kukaa kusubiri bila kujishughulisha?
Yaani siwezi kabisa yani kumshauri mwanamke akae, awe tegemezi.
Mm.
Mhm.
Ndio.
Mimi nilianza kufanya biashara nikiwa chuo.
Mm.
Imagine, semester 3.
Ndio.
Yaani huku nasoma, huku ninaanza kufungua viduka duka.
Mm.
Suzi yani ni shuhuda.
Mhm.
Hata nilipokuwa kazini sometimes nadanganya kwamba naumwa, kumbe nimeenda yani labda kwenda kuchukua mzigo.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa mimi siamini anani mshahara wangu kwamba utataka ukanitosha mimi au hela ya kupewa kwamba itanitosha, kwa sababu itakuwa ni ya kupewa tu kila siku.
Mhm. Mm.
Mimi ninachokitafuta cha kwangu naona ndo yani sijui nikwambie, yani naona kwamba ndo Mungu kanipa, afu nakuwa
Ndio. Mm.
Mhm.
na ile free wa life sasa. Maana watu sasa hivi hatukai na wazazi.
Mm.
Wakati ule ulikuwa unasema nitalala, nitaamka, nitakuwa hiki na mzazi nitafanywa hivi. Lakini sasa hivi uko mjini unapambana na hali yako. Kwa hiyo sasa hivi mtu kama mimi sasa hivi niende mahali niseme naomba 50,000, mtu atanishangaa.
Mhm.
Kwanza sipati hata sijawahi yani hata kuanzia mwaka uanze mtu kunipata 10,000. Kwa sababu kama ampe Maria 10,000 anajua Maria ni mpambanaji, anajua Maria anashajengea imagine. Kwa hiyo mimi ninavyo sasa hivi nishaogopwa na jamii kwamba
Mhm.
Mm.
nina hela. Na sometimes kule huna hela.
Una pesa.
Mm.
Kwa hiyo you have to fight ili upate hela ya kuishi, kwa sababu sasa hivi huwezi kuomba tena ukapata.
Naam.
Kwa sababu watu watasema unawachora yani.
Yeah. Kwa hiyo ushauri kwa wanawake wenzangu, yani wajiwekeze,
Mhm.
Mm.
usidharau biashara.
Mm.
Mimi wengine walikuwa wakiniona nauza labda mikate ya jumla. Wananiambia na uzuri wako wote.
Mm.
Unauza mkate, you are still binti, yani wewe mtoto mdogo, wewe utaolewa.
Mm. Na hicho kitu wanao wengi sana akina dada.
Unaona? Sasa mimi nikisema nitaolewa, kwani nimsubiri mwanaume ni wafu niweke ndani then baadaye nitakuwa tegemezi au baadaye atanichoka.
Mm. Halafu iweje? Mm.
Mhm.
Lakini ukiolewa ukiwa na kitu, mwanaume mwenyewe anakuwa na adabu na wewe, mnaheshimiana, analeta na wewe unaleta, maisha yanakwenda.
Naam. Maisha yanakwenda.
Swala la yani la ile sasa hivi tunaenda kibalance.
Mm.
Mhm.
Mwanaume naye hawezi kukimbilia mwanamke ambaye hana chochote. Sasa hivi maisha sasa hivi mwanaume anataka kipita hivi akikosa, wewe umepita kushoto umeleta.
Ni kweli. Sasa.
Na anajua kabisa kazi yako iko wapi na unatoa wapi.
Mm.
Yeah.
Zama zimebadilika, msikilizaji wa Jicho la Mwanamke, mwanamama, mwanadada, popote pale ulipo ambaye unategea vema kabisa sikio TBC Arusha.
Sawa kabisa.
Mwanamke kujiamini, mwanamke kujituma, jikubali, jishughulishe kama tunavyomuona hapa Mary Emmanuel, CEO mwenyewe wa Kismart Media, Advert Media mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwandishi, ni journalist, lakini anafanya yote hayo, anajishughulisha vema kabisa na masuala ya uandaaji huo wa Miss Northern Zone na mambo basi yanakuwa yanaenda namna hiyo. Kiukweli mimi ni kushukuru sana kwa sababu hii leo imewajenga. Imewajenga wakina dada. Unajua kuna watu wanasubiri labda nikishakuwa mama basi mimi ndo nitaanza kufanya 1 2 3. Kumbe inatakiwa ndani ya muda.
Ndani ya muda.
Na muda unapita.
Na muda unakwenda hausubiri.
Yeah. Na miaka inabadilika. Tulikotoka na sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
Mhm.
Kupata 10,000 sasa hivi ni sio mchezo.
Kabisa.
Au ufungue milioni 1. Yaani si nikwambieje, mimi unaweza ukafanya biashara sasa hivi mpaka ujaze milioni 1 kwa mwezi ni issue.
Ni kweli, sio utani.
Kwa hiyo yani kwa muda mwanamke ambaye anaupata utumie. Kwa huo huo muda, kwa chochote kile.
Mhm.
Sidhani kama mwanamke si ni maarufu kwa kupika.
Ndio.
Sidhani kama ni kazi yako ya upishi, sio ya kupikia tu kwa familia. Kazi yako ya upishi unaweza ukapika keki, ukapika vyovyote. Wengine unaona wamepata ajira kwa kutumia keki,
Ndio.
Mhm.
mikate, vitu vingi vidogo vidogo. Lakini wanawake sasa ukishakuwa mzuri, ukisha ndo sister do, yani hutaki kukanda unga, hutaki kufanya chochote kile. Kwa sababu utasema watanicheka. Na mimi kwa kweli yani mimi na nilivyo. Si yani siogopi kwamba ni nani ananiongelea nini.
Na hicho ndo kitu cha msingi.
Mary kafanya nini? Mary sio leo iko hivi. Mimi ndio maana sina pressure, I'm still young. Yani uso unang'aa kila wakati kwa sababu mimi sisubirigi nani kasema.
Mhm.
Safi.
What I need, nitapataje hiki ili nifanikiwe.
Ehe.
Aha.
Na nikifanikiwa ndio faraja yangu.
Naam.
Hivyo. Yani feedback ya watu, wanawake wengi tunafeli kwa sababu tunasubiria nani, yani mtu fulani atanionaje.
Safi sana. Atanionaje?
Mhm.
Yaani wengi mtu anaona ni bora akae kuliko kufanya kitu.
Yeah, nikifanya hiki. Yeah.
Hapa ametujuza hapa Mary Kismati mwenyewe. Yeye anapitaga katika shughuli zake za marketing mlango hadi mlango. Sasa mwenzangu, kweli mwanamke uwe umekaa pale, umekaa umetulia, umesubiri, pesa itakuja kweli?
Never.
Pesa inatafutwa.
Haiwezi, door to door.
Door to door. Wakati mwingine mtu unarejea una vumbi mpaka machoni, lakini unajua ulichokipata.
Kabisa. Mimi nilikuwa yeah. Mvua inakunyeshea, ndio mteja akakuita sasa, ndio mvua inanyesha, utafanyaje?
Jua linakuwakia.
Utamwambia kwa mteja subiri mvua ikate. Anaondoka anaenda anapigia miji nyingine. Kwa hiyo you have to go na hiyo mvua utanyeshea, si utavua nguo, utavaa nyingine.
Kabisa. Ndio. Ili mradi kuna
Mhm.
Lakini mtu mwingine anasema ah, mimi nitaendaje na mvua?
ulichoingiza.
Mteja vipi? Mbona ananiita wakati wa mvua? Yeye haoni mvua. Sasa hapo ndo unafeli.
Kiukweli wanawake tuachane na suala zima la uvivu, suala zima la kuwa tegemezi.
Yeah. Kabisa.
Hilo ni jambo baya, halipendezi.
Yeah.
Tuko na mrembo wetu wa nguvu hapa, Mary Emmanuel. Ukimwona ni mrembo kweli kweli, asikwambie mtu, lakini ni malkia wa nguvu, mwanamke jasiri, mshughulikaji, yani kila kona yeye anapita, kila kitu yeye anafanya. Ni saa 4 na dakika zipatazo 51 sasa, msikilizaji wa TBC Arusha 92.1, hususan mpenzi wa kipindi hiki Jicho la Mwanamke. Kuna wazo lazima ulikuwa umeliwaza kwamba yani mimi nikishafika TBC Arusha katika kuzungumza na wanawake siku ya leo lazima nitasema jambo hili.
Yeah.
Nikupe hiyo nafasi.
Of course nilikuwa nataka, yani nilikuwa na hamu sana ya kuongea na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Arusha,
Mhm.
Ndio.
kanda ya kaskazini. Ya tusapotiane, tuibadilishe kanda ya kaskazini ionekane maridadi zaidi. Wengi wao kweli wanatuogopa tulivyo, maisha yetu kweli tunaishi tofauti na huwezi tukakompea na watu wa Dar es Salaam, Tanga na mikoa mingine ambayo ni jirani.
Mhm.
Naam.
Lakini mwenzetu tuseme jambo likitokea kaskazini, tusapotiane.
Mhm.
Tujifunze kutoka kuangalia nini kimetokea.
Naam.
Yeah. Hivyo ndo wenzetu, ndio maana yani sometimes mwenyewe wanafika mbali kwa sababu wengine wanasubutu.
Wanafika mbali.
Ukitangaziwa kwamba kuna Miss Northern Zone, toka uangalie,
Mhm.
Huwa inakuwaje?
ni binti wa jirani yako, binti wa shangazi yako, binti wa fulani. Lakini akipata chochote furahi kwa sababu ameleta kitu kwenye jamii.
Kabisa.
Mimi ushauri wangu ndio huo, tusapotiane katika Miss Northern Zone, ni ya kwetu.
Ndio.
Na tulifanya vizuri na tulitisha Tanzania kwa sababu mliona tuliwapeleka wale watatu kule, tulienda tukafika mpaka second runner.
Ndio.
Yaani Miss Tanzania alikuwa awe Miss, yani kutoka Miss Northern kwetu. Kwa sababu tulipata msichana wa kwanza alikuwa Miss Sport Tanzania nzima, na mwingine alikuwa Miss Photogenic.
Mhm. Aha.
Yeah, maarufu, alikuwa ndo ameperform Tanzania nzima.
Mhm.
Na yule Miss Sport alienda kwa Miss alikuwa ameenda kufika Miss Kanda second runner.
Ndio.
Yaani baada ya Miss Tanzania ilikuwa ndo yeye second runner. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumefika sehemu nzuri kabisa. Tuangalie jinsi gani kanda kaskazini tuna watoto wazuri, watoto ambao ni washupavu.
Ndio.
Yaani ukimwambia aende kuelezea Arusha, anaenda ananieleza kweli. Arusha ni jiji la utalii, tuna maendeleo, tuna yani maisha yetu yako safi, tumeelimika hiki na hiki na hiki, lakini hatuna hiki na hiki.
Mhm.
Wanaweza kujielezea. Yeah. Kwa hiyo tusapotiane kwa hili, kwa sababu tuna warembo, watoto wamesoma, wanajua jinsi gani ya kujieleza.
Safi.
Na I'm sure labda Miss Tanzania mwaka huu tutatoa pia sisi, kwa sababu mwaka jana tuligonga odi kabisa kwenye Miss Tanzania mpaka second runner, imagine.
Bila shaka.
Na ndio mwaka wa kwanza kuanza, lakini tumefanikiwa vizuri.
Naam.
Activity nafurahi sana kwa sababu masponsa wengi walijitokeza. Wengi sana, siwezi kuwataja kwa sababu ni wengi. Nikianza kumtaja mmoja hapa sijamtaja mwingine hata ni upendeleo.
Ndio.
Kweli tunapenda, tumefurahi kwa sababu support ya masponsa walioko Arusha wanaelewa nini maana ya Miss Tanzania.
Naam.
Na wanaelewa kabisa wao vijana wetu wanahitaji elimu, wanahitaji ajira na urembo wao huwezi kurudi nyumbani akakafa akaolewa tu hivi hivi akawekwa ndani, akanyanyasika, akazalisha watoto watano, ndio maisha yakaishilia hapo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Wanajua kabisa huyu mtoto ni mrembo, amepata elimu nzuri, anatakiwa aende akatangaze bendera ya Arusha. Yaani nikisema bendera ya Arusha, si Arusha tunajulikana kule Dar es Salaam kama viboko.
Kabisa.
Akitoka pale aende paka nchi za nje.
Naam.
Akirudi ni kwamba ameleta ushindi Arusha. Arusha we are so different.
Mhm.
Watu wanatuogopa, wanatuadmire kwa sababu kama ni kazi tunafanya kazi.
Kweli. Mm.
Kama ni mtu ambaye anapenda kusimamia jambo lake tunasimamia kweli kweli.
Mm.
Huwezi kucompare, yani sio kwamba nabagua, lakini huwezi kucompare Arusha na mikoa mingine. Yaani mikoa ya, yani kuna wanawake majasiri.
Kuna wanawake mashupavu.
Kama ni mwanaume wa Arusha ni mwanaume kweli, na kama ni mwanamke wa Arusha ni mwanamke kweli.
Kweli. Naam.
Yeah, hivyo ndio advantage ya Arusha ambayo tunayo.
Safi.
Kwa hiyo watu wa Arusha, Miss Northern jamani, napenda niwaalike tena kwa mara ya pili, ni tarehe 27 Julai.
Mhm. Mm. Naam.
Venue nitakuja kuisemea hapa hapa ni lini, na msanii nitakuja kuwasemea hapa ni wasanii gani ambao watakuwepo kwenye event.
Mhm. Mhm.
Mwaka jana niliwaletea Nandy na tulijaza kweli mpaka wengine tukashindwa pale pa kuwaweka.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru sana kwa support ya wananchi wa Arusha, wananipenda bila hata wengine kunijua.
Kabisa. Nafasi ikawa hakuna. Mm.
Wakishasikia tu Kismati ameandaa show, wow, vibe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi na sasa hivi pia nimeona niwape kama gift, zawadi.
Vibe kama lote. Mm. Mm.
Shukrani. Najua ukiomba kila siku ufanyiwe na mtu kitu akakufanyia, lazima nao urudishe fadhila.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nimeona mlangoni kila anayekata tiketi siku hiyo, aidha ni mdogo mpaka wakubwa, ambaye tena yani nasemea VVIP, VIP na hawa kawaida, wote nitawapa zawadi pale mlangoni.
Mm. Mm. Naam.
Wataondoka na zawadi kidogo, hata akishika mkononi anasema kwamba nimetoka kwenye event ya Madam Kismat.
Ehe.
Tunataka yani iwe mfano kwa wanawake pia wa Arusha, wakifanya jambo lao wanasapotiwa vizuri na sisi tunarudisha fadhila.
Si ya kukosa msikilizaji.
Yeah.
Naam.
Asante sana Mary Kismati, na nipitie hapa jumbe Martha, ikiwa muda nao si rafiki, 4 dakika ya 56.
Ndio.
Huyu anasema kipindi kizuri aisee, anasema anaitwa Belinda Joseph kutoka Ngaramtoni. Asante sana Belinda. Huyu anasema habari ya hapo, mimi naitwa na naomba atoe namba ili tuweze kufika kwenye hiyo studio yake. Anasema maana mimi mwenyewe na kipaji lakini sipewi sapoti.
Asijali.
Anasema kutoka People.
Asijali.
Haya bwana.
Asijali. Namba atazipata tu, lakini kubwa kabisa tukumbuke Mary Kismati amesisitiza swala zima la ushirikiano.
Yeah. Kweli.
Ushirikiano ni kitu cha msingi, kwa sababu upo pale msikilizaji, una biashara yako unakupenda itangazwe na vitu kama hivyo, hakikisha unawasiliana naye Mary Kismati mwenyewe ili basi uweze kuikuza na vitu kama hivyo. Lakini pia kama una mrembo swala zima la mamisi na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa wale wenye vipaji wanaimba, lakini pia tumeona swala zima la maproducers, hakikisha mnamtafuta Mary Kismati, mwanamke wa nguvu, shupavu, malkia mwenyewe jasiri, kwa kuweza basi kuweza kukufanyia mambo yako na yakaenda sawa bin sawia, mambo yakaenda sawa sawa. Tunahitimisha namna hiyo Mary Kismati mwenyewe kutoka Kismati Advert Media. Nikupe nafasi basi ya kuzungumza la kumalizia kwa wasikilizaji wetu wa TBC Arusha 92.1, lakini pia kuacha mawasiliano yako kuhusu lazima basi la matangazo, vitu kama hivyo.
Okay. Nashukuru sana kwanza kwa TBC kunitafuta na kunifanyia interview hii nzuri. Hiyo ni njia moja ambayo tulikuwa tumesema ile ya kusapotiana. Kwa hiyo na shukrani zangu za dhati zinaenda kwenye ofisi yenu.
Mhm.
Na pia nyie wote, uvabu yenu yote, crew yenu yote ya watangazaji.
Mhm. Shukrani sana kwa niaba yao.
Na pia kwa wale wasikilizaji ambao wametoa muda wao na kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Na kwa sababu ya muda nitaje tu namba zangu za simu ili kwa wale ambao wana vipaji na kwa wale maproducer, na pia natangaza pia nafasi za mapresenter ya online TV.
Naam.
Nitawachuja, nitaangalia ni yupi tunaweza tukawalipa, wengine wanajilipa kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo wakija ofisini watapata utaratibu.
Naam.
Ni 0752 62 47 32. Nitarudia 0752 62 47 32. Hii ndio namba yangu ya private, lakini nimeona nitoe kwa sababu ya kuwapata wale watu husika ambao nawataka kuwasaidia.
Mimi naamini wanashukuru kwa sababu bwana hapa wanajua kwamba kuna msaada kwa namna moja ama nyingine.
Ya, karibuni sana. Yeah.
Unajua huwezi ukamtafuta mtu ambaye hawezi kukusapoti, lakini tunaona kazi unayoifanya na bila sapoti yako kiukweli kuna mtu hawezi kutoka, na akakutegemea wewe kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kutoka.
Kweli. Na kweli, yeah. Yes. Kabisa.
Mhm.
Ya, sina mengi. Mimi nawakaribisha Miss Northern, nawakaribisha kwenye kampuni yangu kwa wanabiashara wote wa Arusha na nje ya Arusha.
Naam.
Hata kama una biashara lakini una mtu ambaye unajua kabisa na kampuni yake anataka kutangaza, wengine hawajui jinsi ya kujitangaza.
Mhm.
Niite tu pale kwenye ofisi yako, mimi nikija nita design matangazo, nitatengeneza kwanza kwa free, nitaplay usikilize. Ukilipenda tutafanya biashara.
Mm. Naam.
Ya, na mimi ni mtoto ambaye napenda sana kusubiri.
Mhm.
Ile tolerate yani ndio ilizaliwa na mimi. Na uhitaji, uaminifu.
Naam.
Kwa hiyo na vitu vingi sana vya kufanya biashara ya mtu ikapanda kwa kasi kwa kutangaza mimi ndo mwenyewe. Yaani hapa wamefika.
Umeona eh?
Kabisa.
Safi sana, mimi nikushukuru sana Mary Emmanuel, CEO mwenyewe wa Kismart Advert Media. Nikushukuru mno, na ukiwa na lolote karibu sana, tunakukaribisha mno.
Yeah. Tunashukuru. Tutarejea soon as possible before 27 July.
Mhm.
Na naamini Watanzania watakuwa wanatusikiliza hapa kwa TBC kwa ajili ya matangazo yetu ya Miss Northern.
Naam. Mhm.
Na ni wapi itafanyika, ni nini kinafanyika, kambi, mtoto huyu kafanikiwa, Maria amemfanyaje, yasi akaonekana ni bla bla tu.
Mhm. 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 Naam.
Yote watakuja, tutakuja nao hapa, wataongea.
Mm.
Ya mafanikio mtayaona.
Karibu sana.
Shukrani sana Mary, tukukaribishe kwa wakati mwingine tena.
Asante. Nashukuru. Asante.
Na msikilizaji, ni saa 5 kamili sasa kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ni Jicho la Mwanamke. Tumekuwa hapa naye Mary Emmanuel, ni journalist, ni CEO wa Kismart Advert Media. Ameeleza mengi na pia ametoa nafasi kama wewe una husika na masuala mazima ya urembo, lakini pia kwa wale wenye vipaji, kwa habari ya kurekodi na vitu kama hivyo, wale producers, wale kwa kutangaza.
Kutangaza ni fursa hii, Martha.
Kiukweli ni fursa. Msikilizaji wa TBC Arusha, leo tumekuletea mtu muhimu sana, kwa namna moja ama nyingine lazima wengi watapata kutoka kwa namna hiyo.
Kama una uhitaji msikilizaji, nambari za simu kashaziachia hapa hewani, kwa hiyo hii ni fursa mojawapo ni nzuri sana. Kwa hiyo tumia fursa msikilizaji jamani.
Namna hiyo. Tunaondoka hivyo katika risala kwanza. Tukirudi hapa ni katika kona ya urembo na tunakuacha naye Isha Mashauzi, wimbo unakwenda kwa jina la Jiamini, na la Jiamini, na la Jiamini, na la Jiamini, na la Jiamini.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.